Wanachuoni wanasema man asha fi ghairi hinihi mata kaiban, atakayeishi zama sio zake atakufa kwa kihoro. Ukiishi zama sio zako utakufa kwa uchungu, utasonona. Yaani ukiwa leo hapa mwaka 2022 unatamani maisha yaliyokuwepo 1905 ndiyo yawepo leo, utakufa tu. Utakufa kwa huzuni kweli, kwa sababu hayo hayatorudi. Na kama leo upo 2022 unafikiria mambo yatakayotokea miaka 30 ijayo, na wewe utakufa kesho kutwa tu, utakufa kwa kihoro. Kila mtu afanye jambo lakini kwa wakati sahihi na afanye kwa kiwango sahihi. Ndiyo maana unaona hata hizi ibada tunazofanya Allah kaziwekea muda wake sahihi. Hakuna kusali bila muda sahihi. Inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta, hujiswalii tu hadi muda ufike, na muda ukifika basi uswali sahihi, uswali sawasawa, tena ufanye hiyo ibada kwa kiwango sawasawa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khudhu min al-amali ma tutiquna fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, chukueni amali kiasi mnachoweza. Hizi ibada chagua zile unazomudu kuzifanya. Swala tano chukua zote, lakini yale masuna yale chukua unachoweza ya habibi. Ukiona wewe nguvu yako ni kupata rakaa tatu tu usiku, mbili za baadia na moja ya witri, chukua hizo. Usibebe mzigo usiouweza, baada ya muda utauacha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu min alibadati adwamaha wa in qalla, Mwenyezi Mungu anapenda ibada inayodumishwa hata kama ni chache. Yani fanya chache lakini dumu nayo, usichukue mzigo mkubwa kesho ukawacha. Kuna watu mna hamu ya ibada na Allah akuongezeni hamu hiyo. Unasema mimi nataka kila siku 15 nimalize msahafu mzima. Haya, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu umefeli. Hii haimfurahishi Mungu. Wewe sema hivi, angalau kwa hadhi yangu kila miezi mitatu nipate msahafu mzima, kila miezi mitatu. Ndio uwezo wako huo. Chukua jambo jema kwa wakati muwafaka na kwa kiwango muwafaka. Madhali Mwenyezi Mungu hatulazimishi tusiyoyaweza, tujilazimishe wenyewe. Allah atakupunguzia tabu, usiyoyaweza hana haja nayo. Tizama mifano, hakuna wajibu wowote bila uwezo, la wajibu bila iktidari wala muharramu maa iftirari. Hakuna wajibu kaweka Mungu kama kuna dharura. Ikiwa hakuna uwezo, hakuna wajibu wowote. Hamuoni hapa anayetakiwa kusali kasimama, ameshindwa kusimama, Mungu anataka vipi? Anataka akae chini kwa sababu hawezi kusimama. Anayetakiwa kusali amekaa, kukaa pia akashindwa, anatakiwa asali amelala. Ukisali umelala kwa sababu una dharura, huwezi kukaa na kusimama, unalipwa thawabu sawa na aliyesimama, kwa sababu kilichokuzuia ni dharura. Chukueni mambo mema kwa wakati mwafaka, lakini muyachukue vile vile kwa kiwango kinachotakiwa. Usibebe mambo yasiyokuhusu, usifikirie mambo